Na kwa mara nyingine tena hospitali ya rufaa ya Kakamega imejipata pabaya. Kisa na sababu ni kifo cha mwanamke mwingine wiki moja baada ya kujifungua kufuatia utepetevu wa wahudumu wa afya katika hospitali hiyo. Yadaiwa Abigail Chesang ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Masinde Muliro alifariki baada ya kusubiri kwa muda wa saa 12 bila kuhudumiwa, ila alipewa tu dawa za kupunguza maumivu akihudumiwa na wahudumu ambao hawana ujuzi wowote. Je, madaktari walikuwa wapi? Itakumbukwa mtazamaji, ni wiki mbili tu zimepita baada ya hospitali ya Kakamega kugonga vichwa vya habari kwa kumtelekeza mwanamke ambaye aliyehitaji huduma ya dharura ya upasuaji baada ya mtoto wake kufariki tumboni. Mary Kilobi anaarifu zaidi.
Ni jamaa na marafiki wa Abigail Chesang, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Masinde Muliro wa mwaka wa tatu kozi ya ualimu. Abigail alijaliwa mtoto wa kiume, lakini wiki moja baadaye furaha imebadilika na kuwa karaha, kwani sherehe za kumpata mwana zilidumu wiki moja tu na sasa ni matanga.
Baada ya kufanya full hemoglobin ambayo Kakamega General hawakuwa na machine, walisema hiyo sana kwa room 5, mhudumu aliyekuwa hapo alisema hakukuwa na mashine ya kufanya full hemoglobin. Sasa kile nilifanya nikaenda kufanya full hemoglobin kwa private hospital ambayo iko karibu, alafu nikaleta ile ripoti ambayo walikuwa wamefanya full hemoglobin ili mgonjwa aweze kushuhudia, kusaidika. Sasa baada ya hapo mgonjwa akawekwa ward masaa ya saa 9, saa 10. Kutoka saa 9 saa 10 hadi saa 8 na dakika 40 ambapo mgonjwa alikufa, hakuwa amehudumiwa.
Mume wa mwenda zake anadai kuwa wahudumu waliokuwa na uzoefu walizembea na kumwacha mgonjwa mikononi mwa wauguzi wasio na uzoefu.
Baada ya kupewa hiyo dawa, nikawaeleza sasa mnampatia painkiller yenye tayari alipewa, kwa sababu hata kwa bagi yake alikuwa na diclofenac. Sasa sikuona suluhisho lolote pale. Wakasema sasa mgonjwa nini, daktari alikuwa tu mmoja ambaye alikuwa anashughulikia hospitali mbili, theater na hiyo ward 5. Wakaniambia karibu anafika, lakini kitu cha kushangaza wenzangu, mgonjwa alikufa kabla ya daktari kufika.
Mumewe Abigail anadai kuwa matumaini aliyokuwa nayo na hospitali ya Kakamega baada ya shughuli ya upasuaji kukamilika kwa mafanikio yametumbukia nyongo.
Fanya nikaleta mgonjwa hapa ni ile kwa sababu Kakamega General ndio alimfanyia cesarean delivery. Sasa mimi niliona the hospital already has the history of the patient, so it was appropriate if the hospital would have continued with the medication of any complication of the operation they had undergone to the patient.
Kuhusiana na swala hili, waziri wa afya katika kaunti ya Kakamega, Penina Mkabane, amesema kuwa kamati imebuniwa kuchunguza kisa hiki.
We have set up, there is a team in the hospital that is investigating the case, and if we find any staff was negligent along the way, we're going to take stern action against the staff.
Kisa hiki charipotiwa wiki mbili tu tangu hospitali ya rufaa ya Kakamega kugonga vichwa vya habari baada ya mama mwingine kwa jina Elizabeth Akala kufariki alipohitaji huduma za dharura za upasuaji baada ya ujauzito kumtatiza. Mary Kilobi, KTN Leo.